Sasa kama mnavyoona tunapanda katika hili ghorofa na naziweka hizi picha unazoziona za kuonyesha hatua zote tulizokuwa tukienda nazo wakati ujenzi unaanza. Hatua zote kutoka tupo hatua za msingi huko tumeshindilia, yani kila kitu naendelea kuonyesha mpaka sasa hizi tunavyoongea hapa, jengo letu limefikia kiwango cha 95%. Bado vitu vidogo vidogo kama mnavyoviona huku taa, lakini ukiangalia kwa bodi kama mnavyoona gypsum board zishafungwa, tushapiga skimming, tusha steam ukuta, tushapiga msasa, kitu ambacho bado ni kupaka rangi. Na home kama mnavyoona kuziconnect hizi ziweze kuanza kufanya kazi, taa zianze kuwaka na kuzitisha sehemu nyingi kabla sianza kupita chumba kimoja baada ya kingine. Na hii ndio corridor, hii ndio corridor kama mnavyoweza kuiona. Sasa ni kitu gani ambacho nataka nianze kuelekeza? Hizi picha unazoziona zinapita pita hapo ni za kukumbushia matukio yaliyopita, ili uweze kwa yule ambaye hajawahi fuatia au yule aliyesahau aweze kujua haya maeneo yote haya. Kama kwa wale wanaokumbuka hii sehemu naona bado tumeskimu, tulipitisha bomba la maji yanayotoka juu kule kushusha chini, maana hapa nipo gorofani leo hili. Kwa hiyo hapa ninachotaka kuzungumzia zaidi ni kipi? Ni kukuonyesha wewe jengo hili lote tulipofikia mpaka sasa, uweze kukumbuka, ujue nini kinachoendelea mpaka ukija hata huko kwenye vyoo. Kuna vingine ndio tumefikia hatua kama hizi kuzifunga. Hivi ni chumba, dari lake lishakamilika huku, dari ndio gypsum board, maana wengine wao wanaichanganya. Hata tukienda chumba mingine pia utaona vivyo hivyo. Utaona hivyo hivyo gypsum board ishafungwa. Hii sehemu ukiona katika kwenye jengo linalorekodi sasa, ukiona unajua ni zile sehemu ambazo tumeweka mabomba ya mvua na mengine ya kusafirisha maji taka. Kwa hiyo hapo ndio tumeziba, tumejengea daki lisionekane. Kwa mtu akija atajua ni nguzo, kumbe ni tumeziba bomba hapo, tumeziba bomba la maji taka. Maji taka inamaanisha ni yale maji ya chooni, ni kile kinyesi. Kwa hiyo vyumba vyote vinafanana. Kwa hiyo mtu anakuwa na haja sana kuzunguka kila nyumba kwa sababu vyumba vyote vinafanana. Jinsi nilivyokuonyesha kwenye hivyo vyumba vingine, basi hata hivi vyumba vingine hivi tukiingia vinafanana vile vile. Tofauti yake utakuta labda hii imefika hatua fulani, kama hizi mashine nini hizi. Najua wataalamu mnavijua. Huku ni sehemu za choo, na pale kutakuwa kuna bomba kubwa la mvua la shawa ambalo kila kitu kikishaguswa huku basi mtu atakuwa ni kusimama ni kuoga tu, atakuwa na mambo mengi mengi, atakuwa na mbambamba. Usisahau kuna kelele kelele hapa unaweza zisikia kwa sababu ya hapa pale pale. Hii ni stendi ya Chunya. Na ule ujenzi naona, ngoja nikusogezee kidogo. Hapa haionekani vizuri, lakini kwa wale unaona mbali huku huku ambako kuonekana vizuri, inajengwa stendi kuu mpya ya mkoa wa Mbeya, na hii ni stendi ya Chunya. Ndio maana nasikia kuna kelele kelele, kwa hiyo kuna magari yanaendelea kupita pita hapo kutoka na kuingia, ndio chanzo. Kwa hili ghorofa letu tunaliona ndio hili, hizi picha unazoziona, hatua zote tulizokuwa tumetoka mpaka hapa tulipo, bado tunaweza kuendelea nalo kwa ajili ya kumalizia vitu vidogo vidogo vilivyobakia ili kuhakikisha kazi yetu inazidi kuwa nzuri, ya kuvutia na ya kupendeza. Na huko ni nje, huko mandhari ya nje, baadhi ya maeneo haya na kuonyesha uweze kuyaona, ile ghorofa kubwa kabisa, ghorofa 4. Ndio mambo yalivyo, ndio mambo yalivyo. Kwa hiyo mpaka sasa ujenzi wetu tunavyokuambia, tunafanya kazi za aina zote, hatuachi kitu. Tunakuchorea ramani, tunakujengea, tutapaua, tutapiga plasta, tutaskimu kama mnavyoona, tutaskimu na kuskimu humu, Nafungia na mitambo kama hivi huku kwenye vyoo hivi, Safi kabisa. Tutashukisha skimu, tunapaka rangi, tunajenga marumaru kama hivi mnavyoziona hapa chini, bado kufanya usafi kwa sababu tumemaliza hii kazi siku ya jana huko. Leo kilichobakia ni kufanya usafi. Kwa hiyo kazi zote tunazifanya, hakikisha unaweza kututafuta ili tuweze kufanya kazi nzuri ya kupendeza na kiwango kizuri. Na hii hapa ndio ngazi ya kushuka na kupanda. Iko hapa. Hii sio kwa wagonjwa huku, kwa hiyo hatuna lifti. Tuna ngazi tu ya kupanda kwa kutembea kwa miguu, na ukitaka kushuka pia ndio hiyo hiyo. Mpenzi mtazamaji wangu, asante sana kwa kunisikiliza. Karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi kwa kusubscribe, like, comment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Asante sana kunisikiliza. Shukrani.